Wanawake wengi wanapenda kudanganywa. Ukiwaambia ukweli wanakataa, yani wanakukataa like really, sawa. Anataka 20,000, ukaambia mimi sina 20,000 na shilingi 5,000, anakukataa, anaona kwamba wewe unapata kila siku. Hii ni sahihi?
Udhaifu wa mwanamke kwenye uongo, udhaifu wa mwanaume kwenye uzuri, na ndio maana wanaume wanadanganya, wanawake wanapaka makeup. Iko hivyo. Kwa hiyo mwanamke anampenda mwanaume kutokana na kile anachokisikia, mwanaume anampenda mwanamke kutokana na kile anachokiona. Kwa kila mtu anakuwa bora upande wake. Sometimes mwanaume kuwa mkweli sana hainogi.
Lazima kidogo utie chumvi.
Ibrahimu alidanganya kwamba Sara ni dada yangu.
Aya.
Umeipenda?
Kumbe. Lakini pale kwenye makeup pale. Pale kwenye makeup.
Yes.
I mean, ongezea na filter.
Huko ndo kudanganya. Si kwa kuwa wanaume wanapenda kile wanachokiona. Ndio maana wanawake wanatumia filter, wanatumia makeup, wanatumia. Ushakujiuliza, unajua jinsia moja isingekuwepo kuna vitu visingefanyika. Wanawake wasingekuwepo duniani. Sidhani kama ungekuwa kuna uongo.